Mbagala, lakini lazima tutambuane. Mkise sauti eh? Asante, asante. Kidogo na changamoto ya mafua, lakini tutaongea. Wananchi, sema GSM namaliza Yanga, si ndio? GSM, GSM, GSM. Asante. Kwa majina wananiita Mwalimu Yanga, wa Madunduka na Simba wananiita waziri mkuu wa mashabiki duniani. Mimi ndio kiboko ya madunduka wote duniani. Sasa mwenezi ameniambia nizungumze kidogo, mwenezi amesema nizungumze kidogo, na mimi nataka nizungumze kidogo. Movic kwa wapi kwanza? Umemwona huyu kijana? Huyu ni Movic, amevaa kipensi. Sasa watu ambao wa historia, nendeni mkarejee kipindi tunapata uhuru wa nchi hii, uhuru wa nchi hii mwaka 61, kikosi cha wakoloni pamoja na mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivaa kipensi kama huyu hapa. Na leo tunaanza hamasa Mbagala, mwanaume wa shoka amevaa kipensi. Kwa leo ndio siku ya uhuru na siku ya kuwatoa mwana Mbagala kutoka hapa twende uwanjani Benjamin Mkapa. Sasa lazima tuongee kwa kifupi, kwa nini twende Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi? Tunataka tuambie watu wa Mbagala, timu ya kwanza duniani na barani Afrika kushiriki hatua ya makundi ya bingwa mwaka 98 ni Yanga Afrika, ndio timu ya kwanza katika habari ya Afrika, timu ya kwanza. Ya pili ilikuwepo ni National, ya tatu Mining Rangers hapa Kusini. Yeyote ambaye ataibisha yoyote duniani atakayesema mwaka 98 timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi kabingwa, timu yoyote, nampa milioni 1. Kwa sisi ndio waasisi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi mwaka 98. Sasa tunawaambia kwa kifupi, siku ya Jumamosi tarehe 24 ndio siku ya maamuzi katika nchi hii. Tokea kuumbwa kwa nchi hii hakuna timu yoyote iliyocheza nusu fainali ya klabu bingwa ni zaidi ya Yanga peke yake. Ndio maana mwaka 98 wataalamu wa historia na wataalamu wa takwimu walisema mwaka 98 kwa timu ziko 8 na timu 8 kipindi kile makundi yako mawili, timu ya kwanza wanachukua huko anaenda fainali, timu ya huko anaenda fainali. Ndio maana mwaka 99 tarehe 13 Januari CAF aleta barua pale TFF wakatambua kuwa timu ambazo zilishiriki mwaka 98 walitambua kama nusu fainali, kwa sababu mwaka 98 alikuwa kwa mlango fainali wala nusu fainali. Ukiongoza kundi direct unacheza fainali. Nendeni mkasome TFF pale imeweka. Hii ndio Yanga Afrika, ndio timu ya kwanza. Sasa wananchi, tulieni, tulieni, tulieni. Sasa tunataka tuambie, msimu uliopita katika ardhi ya Tanzania hakuna timu yoyote iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho zaidi ya Yanga Afrika peke yake. Mwaka huu tunaweka historia mpya, tunataka kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mtake msitake, mwaka huu lazima tucheze fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Fainali hiyo, wananchi tulieni, fainali hiyo inaanza rasmi siku ya Jumamosi. Toka hapa Mbagala, toka Mtoni Kijichi, toka Sakiemu, tukutane pale Benjamin Mkapa, twende mkashuhudie Kabula Mwarabu anakufa kifo cha mende, miguu juu. Sasa nisimalizie kwa sababu tuko wengi. Maiki namkabidhi mwenezi kidogo hapa apige, sisi tutaendelea na hamasa, tutapiga mwanzo mwisho. Shukrani. Bado bwana, kusema tabu leo malizia tabu leo, tabu leo. Shukrani.
Au sio? Angalia tumepiga mabrichi namna hii. Okay, mi naitwa Movich TZ, Smart Football Fan, lakini pia kama mwenezi alivyonitambulisha mzee wa fact. Kuelekea mechi yetu ya Jumamosi na maneno mawili tu. Neno la kwanza, Rais wetu Engineer Hersi Said alihangaika Afrika nzima kutuletea wachezaji ambao wamesababisha baada ya miaka 25 tumeingia pale katika makundi ya klabu bingwa Afrika. Na wachezaji hao mmoja ni Pacome ambaye mwenye siku yake, lakini tunaye namba 2 ambaye anasababisha makolo alikuwa anawakaba siku hiyo na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji hao, fact ya kwanza, tunao wachezaji ambao kwa msimu huu tunaenda hatua ya robo finali. Makofi kwake. Lakini fact ya pili inakwenda kwa sisi mashabiki. Jamani, siku ya Jumamosi, yoyote yule ambaye unaipenda Yanga, tukutane pale Taifa. Hawa wachezaji hawa hawezi kufanya vizuri kama sisi tusipoenda. Na jana tulipokuwa katika mazoezi wametuambia sana, waambieni wa mashabiki waje. Belouizdad ana goli 3. Tumeahidiwa magoli 3. Kata tiketi yako, mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi 5,000 itakushinda kweli? Ukiamua kuweka bukubuku mpaka siku ya Jumamosi, 5,000 unaipata, au sio? Lakini na kuzingatia hilo, Wanambagala mmepewa heshima kubwa sana ya kuletewa hamasa hii iwepo na ifunguliwe hapa. Kwa hiyo nategemea Wanambagala wote tutakuwepo pale. Hii ni timu ya wananchi. Asanteni sana.
Kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Ebane, mimi nataka Mbagala tuwaoneshe Watanzania kwamba Yanga inapofika Mbagala ipo nyumbani, sawa sawa. Sasa nataka tufanye jambo moja. Nataka tufanye, sikiza, tulia. Nitauimba wimbo, nataka tuuimbe sisi na mikono yetu tukipunga, ili tukiwaonesha kwamba Yanga imeanza hamasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sawa sawa. Leo, leo ndo leo. Nataka nione mikono. Kama wewe sio mwana Yanga, sogea pembeni, sio shughuli yako hii. Leo, leo ndio leo. Leo ni vumbi na jasho leo. Leo, leo. Asanteni sana, nimekubali. Wananchi, sasa kabla sijazungumza chochote, ningependa kwanza tutambuane, sio? Sasa mimi nimeambatana na wenzangu ambao hawa ni wahamasishaji wa klabu yetu, wamekuwa wakijitolea fedha zao, muda wao katika kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yetu nje ya uwanja. Imeeleweka eh? Sasa lazima kila tunapoenda sehemu tutambue mchango wao, sawa sawa. Sasa ningeomba nimkaribishe Kigelegele kwanza ili tuweze kutambua utambulisho wake, alafu aje mwingine. Kigelegele njoo chap chap, ili tuokoe muda.
Wananchi alitabulele wotabulele alitabulele tabulele. Kama unaamini leo tunashinda, mkono mmoja juu. Anapunga namna hii, punga namna hii, namna hii, namna hii. I love you. Mateso sasa, wacha tuenjoy na raha ziendelee. There is no need to compare with us. My name is Kigelegele Yanga. I was born in Yole. Piga kelele kwa Yanga yake.
Asante sana DJ.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.